Mapambano ya utangulizi ya pambano kubwa kabisa la kimataifa, niweze kusema hivyo, kati ya bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Power Punch pamoja na bondia kutoka nchini Marekani Peter Dobson yamewekwa hadharani. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo na Peter Dobson watapambana katika pambano la kuwania mkanda wa ubingwa WBC International Super Welter katika pambano ambalo litafanyika katika uwanja wa Mao Zedong huko visiwani Zanzibar. Sasa nataka kwanza nikutajie mapambano haya ya utangulizi, kisha nitakupa taarifa nyingine kuhusiana na pambano hili kubwa kabisa. Kumbuka litafanyika Ijumaa tarehe 30 mwezi Desemba mwaka huu 2022. Promota wa pambano hilo ni kampuni ya Golden Boy Africa Promotion Inc chini ya promota Shomari Kimbau. Matchmaker wa pambano hilo ni Maji Bakari Songoro, Michael Reyes pamoja na Shomari Kimbau, wakati litarushwa live na kituo cha Azam TV. Pambano kubwa ni la Hassan Mwakinyo Mtanzania dhidi ya Peter Dobson, pambano la raundi 10 WBC International Super Welterweight title. Na mapambano mengine ya utangulizi litakuwa ni kati ya Ashraf Suleiman kutoka Tanzania dhidi ya Sautos kutoka Thailand, pambano ambalo litakuwa na raundi 10, pambano na heavyweight fight itakuwa hiyo. Pambano lingine ni kati ya Ramadhani Ali kutoka Zanzibar dhidi ya Victor Mashaka, pambano na raundi 10 pia ni la heavyweight. Bondia Steven Gefari atapambana na Ibrahim Maokola katika pambano la raundi 10, pia ni right heavyweight pambano hili. Selemani Kavuta atapambana na Abdalla Maufudhi, pambano la raundi 6. Fatma Yazidi atapambana na Halima Bandola. Jafet Kaseba pia anaonekana katika fight hii akipambana na Amor Mzungu, pambano na raundi 6. Ali Swedi Mgema akipambana na Maliki Deo, pambano pia na raundi 6. Maono Ali atapambana na Musa Nasoro, pambano na raundi 10 litakuwa. Hamis Maya atapambana na Nakato Mchemba, pambano na raundi 8. Francis Miayusho Chichi Mawe atapambana na Ali Mkojani, bila kusahau mapambano mengine ambao wapinzani wao hawajawekwa kwanza hadharani kwa sasa ni lile la Alex Kachilewa. Pambano lingine litakuwa la Nasoro Abdallah. Hayo ni mapambano ya tangulizi kuelekea katika pambano kubwa kabisa la bondia Hassan Mwakinyo pamoja na bondia Peter Dobson kutoka nchini Marekani. Kumbuka pambano hili la Hassan Mwakinyo, Mwakinyo atapanda ulingoni katika kisiwa hiko cha Zanzibar, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabla ya kupigwa marufuku kwa mchezo huo katika miaka 60 baada ya mapinduzi ya Zanzibar kutokana na agizo la rais wa kwanza wa taifa hilo hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Ikumbuke kuwa hii ni mara ya pili kufanyika kwa pambano la mkanda wa ubingwa kutoka katika chama cha World Boxing Council yani WBC, ambapo mwaka 2020 Twaha Kiduku alifanikiwa kushinda mkanda wa ubingwa wa WBC Silver dhidi ya Mthailand Silmongkon Lamsom, lakini haukuweza kuthibitishwa kwa kuwa alikosa kutimiza vigezo kutoka WBC. Mwakinyo anaweka rekodi ya kuwa bondia wa kwanza kucheza mkanda wa ubingwa huo katika kisiwa hicho cha Zanzibar kucheza pambano hilo kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec. Peter Dobson, raia kutoka Marekani, ana hadhi ya nyota 3.5, ni bondia nambari 20 kutoka nchini kwa Marekani kati ya mabondia 316. Kidunia ni bondia 44 kati ya mabondia 1956. Ameshapambana jumla mapambano 16, ameshinda mapambano yote 16 huku akishinda mapambano 9 kwa KO. Pambano lake la mwisho amecheza na Rodrigo Damian, ambapo pia ameshinda katika pambano hilo lililofanyika mwaka huu 2022, ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 6. Ana umri wa miaka 32, ni mkazi wa huko Bronx, New York, Marekani. Kwa upande wa bondia Hassan Mwakinyo, ni bondia mwenye hadhi ya nyota 3 kwa sasa katika uzito wake wa Super Welter kwa sasa uliorekodiwa na mtandao wa BoxRec ni bondia namba 1 kutoka nchini Tanzania kati ya mabondia 33. Kidunia ni bondia namba 61 kati ya mabondia 1957. Ameshacheza jumla ya mapambano 23. Ameshinda mapambano 20 huku 14 akishinda kwa KO na kupoteza mapambano matatu huku mawili akipoteza kwa KO. Ana umri wa miaka 27.
Pambano lake la mwisho lile alilopoteza dhidi ya bondia Liam Mark Smith, pambano lilofanyika tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2022, na alipoteza kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano la raundi 12. Mapambano mengine ya hivi karibuni la Hassan Mwakinyo ni lile alilocheza na bondia Julius Indongo, ambapo Hassan Mwakinyo alishinda katika pambano hilo dhidi ya Julius Indongo katika raundi ya 4 katika pambano lililokuwa na raundi 12 na alishinda kwa TKO. Pambano lilifanyika mwaka 2021. Mwakinyo anafahamika kwa pambano ambalo lilomtambulisha lile alilocheza na bondia Sam Eggington, ambapo alimchapa kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 10 lililofanyika huko Uingereza. Ilikuwa ni mwaka 2018, ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9. Sasa anakwenda kupambana na bondia huyu Peter Dobson katika pambano lililofanyika huko visiwani Zanzibar. Nini mtazamo wako juu ya pambano hili? Jadiliana katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Tafuta 1news Tz, na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au message to DM. Tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.